Watu wangu niliwaambia Wakenya tunakapitia, especially ladies. Sijui kama mmeona story ya Linet Munala. Linet anakaa pale Syokimau na bwanake anaitwa Alex, ni driver. My friend, let me tell you something. Linet alichukua watoto wake watatu akawatuma Sayuni, alafu akatoroka. Alafu ni kama hiyo damu yao watoto wake ilimuant. Akapigia caretaker simu, ati akaambia caretaker, enda kwa nyumba yangu na uende na mapolisi. Guy, caretaker akaanza kushtuka, mbona huyu ananiambia hivyo? Akapigiwa simu akaulizwa ako wapi. Akasema niko mahali fulani. Kumbe ameacha kama ameua watoto, alafu akakimbia akaenda wapi? Mlolongo. So caretaker yeye hakupuuza, akaenda akapata nyumba haijafungwa, watoto they are lying there aimless, lifelessly. Kai akashtuka, ndio akapigia bwanake ambaye ni Alex Mogeni. Alex ukapata amini hiyo maneno, akakuja teketeke. Ndio sasa Alex akasema huyo bibi yake atafutwe mahali yako ashikwe. Ndio sasa polisi wakatrack namba yake, wakampata akielekea Mlolongo. So hii incident ili happen jana. Ndio sasa akashikwa akapelekwa Mlolongo Police Station na mili za watoto zikapelekwa City Mortuary. Actually, hao watoto wake mmoja wote ni maboi. No, mmoja ni kaboi, wawili ni tudem. So kamoja kako na 4 years, au wengine ni matwins wako na 1 year old. Wenye mnaona hapa wameshikwa. Na huyu ndio bwanake ambaye anaitwa Alex Mogeni. We, watu wangu, mimi siwezi ongea sana. Hata siwezi ongelelea mambo ya Linet. Kwa sababu mimi najua wanawake tunakapitia. Inasemekana ni hizi ma marriage dispute tu ndio zimefanya auwe watoto wake. Ukiangalia hii January, if you guys you have been following my channel, January na December watoto wengi ni wale wenye wameuliwa na wamama wao. Unapata mzazi anachukua watoto wake anawanyonga ama wanaenda wanajirusha kwa mto, wote wanakufa. I'm very sure hata Linet, she was ready to die with the kids, but unfortunately maybe Mungu akapinga hayo. It is very unfortunately. Now what I can say, depression is real. Na mimi ile kitu nitasema, ingekuwa ni mbaba aliua hao watoto ingekuwa story ingine, lakini huyu mama achunguzwe tu vizuri. Si kawaida mama kuchukua watoto kuwaua na yeye abaki. Like guys, usiuliwe na depression. Like mimi, I'm just here. Come and talk to me. Mimi nitakusaidia mahali naweza. Depression isikufikishe hapo, unachukua kamba, unajiua, unachukua dawa, unakunywa. Hapana. I know a lot of women are going through the hell. Mimi siwezi tetea mwanaume. I will always stand with the ladies. Najua mutanitusi but mimi nitasimama na huyu mwanamke. Yes, alifanya makosa kuua watoto, but we don't know the reason as to why she decided to do so. Ndoa zina changamoto. Na my friend, acha nikwambie, hakuna ndoa mzuri. Na sahi tuko January. Sahi najua ni kubaya zaidi. My friend, mimi najitolea kama The Ivano TV. Usikufe hapo ama uwe watoto wako The Ivano TV akiwa hapa. Ongelesha mimi, ongea na mimi.
Ongea na mimi, enda kwa page yangu najiitanga The Ivano Group, The Ivano TV Foundation, ama utafute namba zangu. Namba zangu ziko everywhere. Chukua simu unipigie, uniambie Ivano iko hivi na hivi. I will find a way to. Hakuna mtu ashai kuja kwangu mimi nikakosa kumsaidia. Mimi sitaongea vibaya kuhusu huyo mwanamke mwenye ameua hao watoto. Like sitaongea vibaya. Sitaongea vibaya guys, kwa sababu mimi najua alikuwa na sababu. Alikuwa na sababu zake. Na maybe ni deal gone wrong, maybe alitaka ajimalize na amalize watoto, lakini Mungu akamuokoa. Huyo mwanamke as we speak right now, huyo mwanamke amekuwa detained pale Mlolongo Police Station. But mimi kama nitaulizwa, nitasema angepewa second thought. Yaani awangemshika hivyo. Tungepewa tu nafasi pia tusikie yeye anasema nini. Na apelekwe Mathare kwanza, maybe aangaliwe kama ako depressed. Guys, depression is winning our Kenyan ladies, especially wenye hawana kazi. Unapata yes, mtu ni huyu ameolewa, bwanake anamtesa, bwanake maybe ako na watu huko nje ma side chick. Siku hizi watu wamekuwa wabaya, maybe bwana hata atumi chakula, maybe hata bwana aendi nyumbani. Na ndio maana unaona Wakenya wengi wana divorce mabwana zao na wanaelekea Gulf. I'm very sad. Like I'm very sad about this incident. And I will blame this man. Sana sana unapatanga hii vitu iki happen, unapatanga ni either mwanaume ama wazazi wa huyo dem ama in-laws. Na guys, wacha nikwambie, if your husband cannot defend you, kama atasimama na your in-laws, my friend, umeisha, toka kwa hiyo ndoa. Kama mwanaume wako hawezi akakudefend, my friend, toka kwa hiyo ndoa. Na nataka kuambia kitu. Nyumbani kwenu au kuacha mamako kama amekufa, hata kama amekufa hamkuuza hiyo shamba, rudi kwenu, isifikie hapa ati unataka kujiua sijui bla bla. Hapana. Unajiua why? Na uko na mikono, Mungu amekubariki na macho, kila kitu. Kuna watu wanasema I wish ningepewa mikono. Si mnaonanga viwete, I wish ningepewa miguu nitembee hivi. So my friend, it is very unfortunate and we are praying. Yeah, tuombe tu. A lot is happening. Na may the soul of those kids rest in peace until we meet them in the beautiful show. Guys, what do you think about it? Unasimama na huyu mwanamke ama unasimama na mwanaume? Unafikiria ni kwa nini huyu mwanamke ameamua kuwatambariza watoto wake wote? Tu comment hapo chini.